Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Hili ni kusanyiko la Mashahidi wa Jehova linaloendelea katika jiji la Arusha kwa muda wa siku 3 na kuwakutanisha mamia ya watu. Kusanyiko hili linafanyika maeneo ya Kisongo kabla haujafika uwanja wa ndege wa Kisongo ukiwa unatokea katikati mwa jiji la Arusha. Kusanyiko hili limebeba kichwa kisemacho Tangaza Habari Njema. Leo ikiwa ni siku ya pili, msemaji wa kusanyiko pamoja na Mashahidi wa Jehova walikuwa na haya ya kusema.
Lakini tutamani zaidi ili Yehova aendelee kuwavuta watu zaidi katika tengenezo lake.
Mimi naitwa Diaz Makuli na katika kutaniko hili mimi ni msemaji rasmi wa Mashahidi wa Yehova.
Ona hapa katika video inayofuata, ona tamaa ya wenzi wa ndoa vijana ya kumpendeza Mungu inavyowachochea kuhubiri.
Mashahidi wa Yehova ni watu wa kawaida ambao wanampenda Mungu na wanajitahidi kufuata viwango vya Mungu, lakini tuko nao katika jamii, tunaishi pamoja na watu wengine katika jamii.
Acheni tuangalie hii video.
Mashahidi wa Yehova wanajitahidi sana kufuata viwango vya Biblia, na leo ni siku ya pili katika kusanyiko letu la Tangaza Habari Njema. Kusanyiko hili lilianza jana na leo ni siku ya pili na kesho ni siku ya tatu. Basi tunatamani sana watu waje wasikie habari njema kwa sababu kadhaa zifuatazo.
Una uhakika utamaliza kabla ya utumishi?
Kwa mfano, dunia ya leo ambayo imejaa habari mbaya sana, ni kawaida kusikia watu wakiongea habari mbaya, kufurahia habari mbaya na watu kusikiliza matukio yanayotisha, yanayoogopesha na kuongeza wasiwasi.
Nitamalizia. Nani alikufundisha ufundi? Mtandao. Haya, washa.
Lakini utashangaa sana katika ulimwengu uliojaa habari mbaya, leo sisi tuna habari nzuri, tunasema habari njema zinazotokana na Biblia. Kusanyiko letu ni zuri sana na utaona linasema tangaza habari njema, na kuna drama ya kutangaza habari njema ambayo inamuhusu sana Yesu ambaye ndiyo kiongozi wetu mkuu katika kutangaza habari njema.
Hebu washa.
Kwa jana kulikuwa kuna mambo mazuri sana kwenye kusanyiko kama hili.
Inapendeza.
Kwa mfano, watu wengi wanavijua vitabu vya Injili, Mathayo, Luka, Marko na Yohana.
Pole hatukufika leo asubuhi, najua hatujahubiri sana. Ratiba ndio imebana.
Lakini utashangaa kwa siku ya jana tu, anzia asubuhi
Kazi juma lote, halafu mikutano, ibada ya familia, halafu mwisho juma kujaribu kukamilisha hii nyumba, shughuli nyingi.
mpaka mchana tumepata tofauti ya vitabu hivyo. Ni rahisi kuona kama vitabu hivyo vinaongelea habari za Yesu tu, lakini ukweli wa mambo vitabu hivyo vina tofauti.
Una kazi nyingi sana.
Kwa mfano, aliyeandika kitabu cha Mathayo alikuwa ni mkusanya kodi,
Lakini tunajua kuhubiri ni muhimu. Yesu ndiye aliyetupatia hii kazi.
Ni kweli, lakini ninafikiri mengi zaidi yanahusika kuliko kazi.
au kwa lugha ya kisasa tunaweza kusema alikuwa mhasibu au mtu wa pesa. Aliongelea mambo kadhaa ambayo ukichunguza vizuri vitabu vingine havipo.
Ndivyo tunaonyesha tunawapenda watu.
Kwa mfano, yeye alitaja moja kwa moja, Yuda alichukua vipande 30.
Hilo ni kweli pia.
Vitabu vingine havina.
Kuna mfano wa Biblia ambao ulinisaidia sana.
Ukija kwenye kitabu cha Marko, Marko aliongelea sana matendo ya Yesu yaliyotokea.
Ona inachosema hapa.
Lakini ukija kwa Luka, yeye Luka alikuwa daktari. Aliongelea uwazi kwamba akiongelea homa anasema mtu aliumwa homa sana.
Alinitia moyo nitafakari jinsi Paulo alivyoiona huduma kwenye Waroma 15:16.
Ukija kwa Yohana, Yohana aliongelea mambo ya ukweli pamoja na upendo. Vitu hivyo ukivichunguza kwa undani huvikuti kwenye vitabu vingine hivyo hivyo vya Injili.
Inafanya.
Juu ya siku za mwisho.
Basi watu wa namna hii akiwapata, alikuwa anatenga muda na alikuwa anatumia muda mrefu kuwasimulia mambo mengi, kwa sababu wana hamu.
Tuna swali zuri sana. Tunajua kabisa tuko katika siku za mwisho. Tunajua na mambo mengi au unabii mwingi umeshatimia. Kwa mfano vita, na wewe bila shaka unajionea vita Urusi imetimia, lakini sio vita vya Urusi tu, kuna vita maeneo mengi ya dunia.
Kwa hivyo inamaanisha tukitumia mbinu hiyo itakuwa rahisi. Tunajua wa namna hii nikikutana naye nitatumia njia hii kumsimulia.
Lakini pia ukosefu wa adabu, watu hawana adabu na ubaya mwingi unaendelea, chuki, hakuna upendo.
Tutafanyaje? Matayarisho yetu yanaweza kutia ndani kusoma mitazamo na kujua mtazamo wa huyo mtu, na tunapomfahamu tujue ni jinsi gani tutakavyomsaidia, na hiyo itasukumwa na upendo kwao.
Hizo ni ishara ambazo ni rahisi kwa kila mtu kutambua, lakini sisi kwa sababu tuko karibu sana na Biblia tunazijua hizo ishara hizo kwa ukaribu, na hiyo inatusaidia nini? Tuchochewe kuwaeleza watu habari
Hata tumewahi kumsikia ndugu anapotoa
njema. Mfano
shahidi
ile inayokuja siku ya siku.
watembea walioko kwenye barabara, anaona kama waandamizi, yaani ni wale wateja, anaruka maduka kama sita, anakuja kwake.
Kusanyiko hili ni la eneo na lina maana eneo, tunaongelea eneo tulilonalo. Kwa mfano hapa linahusisha eneo la Arusha, Babati, hata watu wa Singida wa eneo letu.
Hata anapokuta bidhaa hiyo hana, anamwambia utaleta lini, nitakusubiri.
Lakini kuna eneo lingine kwa mfano la Dar es Salaam, kulingana na wingi wa watu unakuta kuna eneo kwa ukubwa wa watu na wingi wa watu hao, kusanyiko hilo linafanyika.
Basi hawa wateja ana njia yake ya kuwaheshimu, haijalishi amekuja kwa njia gani, lakini yeye anafahamu nini. Akaniambia kuna wateja wengine ambao hawa ndio nawapenda zaidi, lakini ni wateja wa pasua kichwa.
Na kusanyiko hili ni la siku tatu. Lilianza tarehe 26 mwezi wa 7 2024.
Namuuliza jinsi gani, anasema hao wateja wakija ni walalamishi.
Leo ni tarehe 27 mwezi wa 7 2024.
Ukipunguza bei, anasema hii ni bidhaa feki.
Kesho litaisha kesho, ni la siku tatu.
Ukionyesha ukarimu, wewe unakwenda kuniibia.
Kwa hiyo kusanyiko hili ni la siku tatu na linafanyika nchi nzima, halifanyiki Arusha tu, linafanyika maeneo yote Tanzania kwa wakati huu.
Hata ukisema bei zimepanda, anasema acha hiyo habari. Basi hawa yeye amejifunza wa namna hii, akija nitashughulika naye vipi nihakikishe atanunua na sitamfokea.
Nikisema wakati huu namaanisha kwamba inaweza kufanyika wiki hii, sehemu nyingine ikafanyika wiki ijayo, lakini ndani ya wiki mbili hizi linafanyika.
Basi tunaweza kutumia njia hiyo sisi wenyewe kugawa kwa makundi wale waliopo katika eneo letu la utumishi.
Matarajio yake katika hizi habari njema ni nini baada ya makongamano?
Kwa sababu kazi yetu kuu sisi ni kutangaza habari njema ya ufalme mitaani na kuongea na watu mtu mmoja mmoja kuhusu habari njema za ufalme.
Jinsi gani? Ona mfano wa Yesu. Yesu alitumia njia hiyo kwa njia bora sana. Tazama kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 9.
Basi matarajio yetu baada ya hivi sisi tuendelee kuchochewa kumwiga mfalme wetu Yesu, kuendelea kutangaza habari njema za ufalme.
Yesu alikuwa stadi sana.
Swali zuri sana.
Alikuwa anatenga muda na alikuwa anatumia muda mrefu kuwasimulia mambo mengi kwa sababu wana hamu.
Tunajua kabisa tuko katika siku za mwisho, tunajua na mambo mengi au unabii mwingi umeshatimia. Kwa mfano vita, na wewe bila shaka unajionea vita Urusi imetimia, lakini sio vita vya Urusi tu, kuna vita ya maeneo mengi ya dunia.
Kwa hivyo inamaanisha tukitumia mbinu hiyo itakuwa rahisi. Tunajua wa namna hii nikikutana naye nitatumia njia hii kumsaidia.
Lakini pia ukosefu wa adabu, watu hawana adabu, na ubaya mwingi unaendelea, chuki, hakuna upendo.
Tutafanyaje? Matayarisho yetu yanaweza kutia ndani kusoma mitazamo na kujua mtazamo wa huyo mtu, na tunapomfahamu tujue ni jinsi gani tutakavyomsaidia, na hiyo itasukuma na upendo kwao.
Hizo ni ishara ambazo ni rahisi kwa kila mtu kutambua, lakini sisi kwa sababu tuko karibu sana na Biblia tunazijua hizo ishara hizo kwa ukaribu, na hiyo inatusaidia nini? Tuchochewe kuwaeleza watu habari njema ili nao wajiunge katika mfano nini, kujiunga na sisi ili waokoke ile siku inayokuja, siku ya hasira ya Mungu.
Hata tuliwahi kumsikia ndugu anapotuambia, ndugu mmoja alitoa mfano akasema, jitahidi uwaone watu katika eneo lako kama kondakta anavyowaona watembea kwa miguu walioko kwenye barabara hiyo anayopita.
Moto, unaamini kwamba kuna moto siku za mwisho?
Yeye akikuona anajua wewe ni abiria tu, hata kama huendi.
Ukweli wa mambo hatuamini kwa sababu Biblia haisemi hivyo.
Basi anasema nikiwa na mtazamo huo, yeyote
Hamwamini nini?
Hatuamini kuhusu moto wa mateso, bali hiyo inaonyesha kwamba kutakuwa na uharibifu
ninayemuona kwenye eneo langu naamini anaweza kuwa shahidi wa Yehova. Ikiwa ni hivyo, basi nitatumia njia yoyote ninayoweza kumsaidia.
mkubwa wa milele. Lakini Mungu wetu mwenye upendo tunajua hawezi kumchoma mtu usiku na mchana kwa umilele wote.
Yehova ametusaidia, ametupa sanduku la vifaa vya kufundishia, na kweli vina matokeo ikiwa tutajifunza jinsi ya kuvitumia vizuri.
Ni adhabu ipi sasa itafuata kama moto hautokuwepo wale ambao hawaamini na kuokoka?
Kama tu ambavyo mwanajeshi anavyojiandaa kwa ajili ya kila pambano, sisi pia tunapaswa kujitayarisha kila mara tunaposhiriki katika huduma.
Kama nilivyokueleza, uharibifu wa milele. Uharibifu wa milele kwa maana kwamba yule aliyotenda kosa hata haribiwa milele.
Labda niwaulize, je, hivi ikiwa umepanga kushiriki utumishi kwa njia isiyo rasmi, kuna umuhimu wa kujitayarisha?
Mwisho kabisa, una kipi cha kuambia wanaokutazama muda huu?
Lakini Yehova akaleta nuru mpya, mwanga mpya.
Tafadhali jisikie huru kuja katika kusanyiko hili kwa sababu ni kusanyiko zuri sana na litakuchochea kuendelea kuwa karibu na Mungu.
Hapana, ni utumishi usio rasmi. Kwa inamaanisha nikitoka nyumbani, ikiwa nimeamua leo nitajitahidi kushiriki kwa njia nitakayopata kulingana na aina ya makundi ambayo nimeyatenga katika eneo langu.
Tunawakaribisha. Hapa panaitwa Meirozi, ni njia ya kwenda uwanja wa ndege. Karibia kabla hujafika eneo la uwanja wa ndege kuna shule ya St.
Basi tunahitaji kujiuliza maswali haya kila mara.
Constantine, mbele kidogo kuna kona ya Meirozi.
Je, niko tayari kutoa ushahidi leo?
Wakaribie. Kuna siku moja, kesho ni Jumapili, watu wengi hawaendi kazini.
Jibu mimi ndio ninalo kabla sijatoka nyumbani.
Tafadhali karibuni tuje tufurahie pamoja kusanyiko letu.
Swali la pili, je, ninaweza kupata ninachohitaji haraka kwenye kifaa changu cha
Na atakaoshindwa anaweza kujiunga vipi?
Aha, nitatoa kadi au unaweza ukajiingia, tuna website ya jw.org/Swahili.
kielektroniki? Au je, nina nakala zilizochapishwa za machapisho ninayotaka kutumia? Je, ninafahamu mambo mapya yaliyoangaziwa kwenye ukurasa wa mwanzo na sehemu mpya za jw.org?
Anaweza akaingia huko na akapata habari nyingi zinazohusu ndoa, zinazohusu vijana, zinazohusu ukweli wa Biblia, habari nyingi nzuri.
Na huenda wengi hatutumii njia hiyo, lakini tukifungua tovuti yetu, penginezo huwa wanaweka habari inayoangaziwa kwa wiki hiyo nzuri sana.
Tovuti yetu ni nzuri sana na iko katika kila lugha, hata kama utumii lugha ya Kiswahili iko ya lugha ya Kiingereza, hata kama utumii lugha ya Kiingereza, lugha mbalimbali
Yehova amegundua tukiitumia inaweza kuwa na matokeo mazuri.
zinapatikana kwenye tovuti yetu.
Uwe tayari.
Mimi naitwa Felix Mtui, ni mmoja wa mashahidi wa Yehova na niko hapa kuhudhuria kusanyiko letu la eneo lenye kichwa Tangaza Habari Njema. Na ni habari njema kwa sababu zinamhusu Yesu Kristo, na Yesu Kristo akiwa ni Mesia na pia akiwa yeye ndio Mwokozi wetu, kwamba kupitia yeye sisi tunaweza kupata uzima wa milele.
Ndiyo,
Kwa hiyo kusanyiko hili limenihimiza sana kushiriki kwa kadri ninavyoweza kuhubiri habari njema za ufalme, na ni kwa sababu ni za shangwe, kwa sababu ya tumaini lililo mbele la uzima wa milele.
kuna msaada wa malaika. Basi thamini pendeleo lako la kutangaza habari njema. Kwa nini tuthamini? Yesu anatutia moyo hata tumuombe Bwana mavuno atume wafanya
Kuna watu
Ndiyo, sote tuwe vijana kama kusanyiko letu, watoto, vijana, watu wenye umri, sote tunaweza kuendelea kumtumikia Mungu kwa sababu kwa Mungu hana ubaguzi, yeye anapendezwa na watu wa namna zote.
Kwa hiyo sisi tunapotangaza habari njema kwa hamu, tunaonyesha kwamba tunathamini kabisa kabisa pendeleo letu la kuwa miongoni mwa wafanyakazi hao.
Tofauti ni kwamba hapa tunafundishwa wote, sio kwamba kuna watu waliobaguliwa au waliochaguliwa kuja kuhudhuria.
Ndugu Gideon Simkoko, painia wa Project mafuta ya Njio, akatoa habari inayofuata katika ujumbe huu wenye kichwa tutangaze kutangaza habari njema.
Wote katika familia zote, kama taifa la Israeli la kale lianzia watoto, baba, mama, wote walienda kushiriki ibada hiyo. Kwa hiyo hapa tunashiriki wote kwa sababu sote tunashiriki kazi ya kuhubiri.
Tendo la imani.
Hakuna waliochaguliwa kama wao ndio wanaofanya kazi ya kuhubiri. Sote, maadamu ukishatajwa kwamba wewe ni mmoja wa mashahidi wa Yehova, kazi kubwa ya ushahidi ni kuhubiri habari njema ya ufalme.
Wito wako kwa watu wanaokutazama.
Ikiwa ungewauliza watu wanaopenda kula chipsi,
Wito wako kwa wanaokutazama.
Wanaonitazama, tunatiwa moyo wamtafute mmoja wa mashahidi wa Yehova wapate fursa ya kujifunza Biblia na ambayo itawasaidia kuboresha maisha yao na kuwa na tumaini la uzima wa milele kwenye ufalme wa Mungu.
unaonaje chipsi? Watakwambia kwamba akipita kwenye kibanda ambacho wanakaanga chipsi mayai, kuna kuku, anasema mate yakimdondoka. Ikiwa umefika mstari huo unasomeka hivi: kwa maana Mungu ambaye ninamtolea mtumishi mtakatifu kwa roho yangu kuhusiana na ile habari njema kuhusu mwana wake, ni shahidi wangu wa jinsi ninavyowataja siku zote katika sala zangu bila kuacha.
Mimi kwa majina naitwa Dante Diaz. Mimi ni mmoja wapo mashahidi wa Yehova na tumekuja hapa kwa ajili ya kusanyiko la eneo lenye kichwa Tangaza Habari Njema. Pia nimepika kijana, nimejifunza jinsi ya kumwiga Yesu kwenye kutangaza habari njema. Pia nimejifunza kuhusu tofauti ya vitabu vya Injili na nimejifunza mbinu nyingine za kuhubiri.
Basi Mtume Paulo aliona kazi ya kuhubiri ni takatifu. Sisi pia
Tunaiona ni takatifu, tutafanya nini?
Kama mtoto katika kumtumikia Mungu katika umri mdogo unajisikiaje?
Kumbuka yule aliyesema anapenda chipsi, muda wote akikula chipsi.
Nafurahia kuwa katika tengenezo la Yehova kwa sababu linafundisha ukweli na najifunza jinsi ya kutangaza habari njema kumhusu Mungu.
Ndivyo ilivyo. Ikiwa wewe unaipenda kazi ya kuhubiri, unatamani kazi ya kuhubiri, popote ulipo utahubiri habari njema.
Kama mtoto ukiwa shahidi wa Yehova unajisikiaje katika umri huo kuwa shahidi wa Yehova?
Lakini ikiwa hupendi kazi ya kuhubiri habari njema, hata kama uwe wapi, nafasi itokee,
Nafurahia kuwa shahidi wa Yehova
Kwa nini?
kwa sababu tunafundishwa ukweli kumhusu Mungu na tunatumia maandiko tunasababu maandiko vizuri.
hutahubiri habari njema. Lakini Yehova anataka nini? Anataka sisi sote tukiwa watumishi wake tuhubiri habari njema. Basi tukikumbuka jambo hilo, kunatuchochea tutamani sana tufanye yote tunayoweza ili
Kuna changamoto yoyote unaipata shuleni wakiwa wewe ni shahidi wa Yehova?
Hakuna changamoto, lakini kuna pindi nyingine ambazo huenda tukahitaji kutetea imani zetu, sababu kuna vitu ambavyo si hatusherekei kama watu wengine wanavyosherekea.
tuweze kuwahubiria habari njema. Na kazi ya kuhubiri habari njema inatimiza mambo makuu mawili. Jambo la kwanza tunaotimiza ni kwamba sisi kazi yetu tunamsifu Baba yetu wa mbinguni.
Kwa mfano Christmas, sisi huwa hatufanyi Christmas.
Hebu fikiria, Yehova ametupa sisi tumsifu, lakini jambo la pili tunalitakasa jina lake kuu, kwa
Kwa hiyo tunahitaji kuitetea imani yetu shuleni.
Wanakuelewa unapoeleza sababu za kutokusherehekea huko shuleni?
sababu limechafuliwa katika ulimwengu huu wa shetani ibilisi.
Ndio wanaelewa, kwa sababu unapojieleza lazima uwe una sababu za kutoa.
Basi kumbuka mambo hayo mawili, ndugu na dada. Ikiwa Yehova anataka tumsifu, anataka tulitakase jina lake.
Unapokiwa na sababu unaweza kuelewa.
Je, kazi hii hatutaitamani hata zaidi?
Mfano, huwa unawaambia nini watu wa Yehova?
Bila shaka kila mmoja tunapaswa kutamani kufanya kazi mbili habari njema.
Kwa hiyo nawaambia kwamba sisi kulingana na imani yetu hatuamini kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba.
Huduma yetu, na tunapofanya kazi hii ya kuhubiri habari njema, hatuko peke yetu, wala Yehova hajatuacha kwa
Na saa ingine huenda tunatumia mifano mingine ile kwenye Biblia kumuelewesha.
Ndio.
Kuwa na wasiwasi, mimi hufikiria zaidi hisia zangu, si za mwenye nyumba.
Kwa jina ninaitwa Joakim, ni mmoja wa mashahidi wa Yehova. Leo nipo katika kusanyiko hili la eneo ambalo linafanywa na mashahidi wa Yehova.
Mimi pia. Nimependa sehemu hii. Toa msaada.
Kwa kweli nimejifunza mambo mazuri katika kusanyiko hili la eneo lenye kichwa Tangaza Habari Njema.
Tunapomwonyesha mtu fadhili, itakuwa rahisi kuanzisha mazungumzo. Kwa hiyo, si muhimu tunasema nini.
Nimejifunza kwanza maana ya kutangaza habari njema ni nini.
Ni muhimu zaidi kuonyesha tunawajali watu sana.
Nimeweza kuona ni kuwasaidia watu waweze kujifunza Biblia na waweze kumjua Yesu Kristo na Yehova Mungu.
Tujaribu mwisho juma huu, sio?
Tunajua leo watu wengi wanasema Yesu Kristo ndiye Mungu huyo huyo na huyo Mungu ndio Yesu Kristo. Lakini katika kusanyiko hili la eneo ninaweza kujifunza kwa kina kumuhusu huyo Yesu Kristo na kumuhusu
Najiandaa tu kukazia fikira mtu aliye ndani ya nyumba, nisijikazie fikira.
Mhm.
Yehova ni nani. Kwa ni mambo mazuri ambayo nimejifunza, na kusanyiko hili si la ubaguzi, badala yake watu wa namna zote, jamii, tamaduni, kabila wanakaribishwa kuhudhuria katika kusanyiko hili la eneo na kufurahia kuona jinsi ambavyo wanaweza kujifunza Biblia bila malipo na wanaweza kupata kitia moyo katika nyakati hizi za mwisho iliyojaa misuko, msuko na mambo magumu mengi ambayo tunapitia.
Mimi pia nakumbuka ibada yetu ya familia. Unajua, siku zote sisi huwajali watu. Tunahitaji tu kuwaonyesha hilo. Tusali Yehova atusaidie kufanya hivyo. Baba yetu mpendwa Yehova, tunashukuru sana. Habari ya asubuhi. Naona unafanya marekebisho.
Kuna watu wanaogopa mashahidi wa Yehova,
Ndiyo, bomba limeleta shida.
Aisee, nakuelewa.
wakiwaona wanakimbia, wanafunga milango.
Letu lilileta shida pia.
Una lipi la kuwaambia?
Tutakuacha uendelee.
Ndiyo, ni kweli watu wengi wanaogopa mashahidi wa Yehova.
Asante. Mara mawe linavuja, halafu bomba.
Kwa sababu gani? Wengine wamekuwa na maoni kwamba mashahidi wa Yehova hivi karibuni watakuja kurithi haya majengo hapa
Kanyumba ketu pia kanatuletea matatizo hivyo.
Naitwa Aidan.
mjini.
Huyu ni mke wangu Lily.
Kwa labda wakati mwingine wanahisi hivyo
Naitwa Ross.
Tumefurahi kukufahamu.
wakiongea na sisi, labda tunajitahidi kuweka mipango ili tujue maeneo yao na tuweze kuirisi majengo yao,
Ikiwa ungependa, nilipata video fulani mtandaoni zilizonisaidia kufanya marekebisho.
Au usijali, mimi nitafanya tu.
lakini ukweli wa mambo si hivyo.
Asante. Kwa hiyo mlikuja kufanya nini?
Lengo kuu sisi mashahidi wa Yehova ni kujifunza na watu Biblia bila malipo, na wengi wamejionea hivyo, hata wengine walikuwa wana wasiwasi, lakini baada ya wao kujifunza na sisi waliweza kuwajua mashahidi wa Yehova ni watu wa namna gani na akina nani na wanatangaza nini kumuhusu Yehova na Yesu Kristo.
Sisi ni jirani zako na tumejitolea kuwaeleza watu jambo ambalo limetusaidia kama familia kukabiliana na.
Na ndivyo walivyofanya.
Yeah, vijana wengi wamekuwa na maoni hayo, hata wakati mwingine wanakuwa na wasiwasi kuhusu kushika Biblia.
Ikiwa tutajitayarisha kwa njia hiyo tukiwa nyumbani, ni rahisi tunapokuwa katika huduma.
Hata wakati mwingine ninapoenda kuwahubiria kuhusu ujumbe wa ufalme, vijana hao wanaona aibu.
Kwanza, uliona hisia zao ukilinganisha na mfano wa kwanza. Wana shangwe, wanatabasamu.
Lakini kwa kweli hata Yesu Kristo mwenyewe anasema anayeionea habari njema aibu, mimi pia siku ya mwisho nitamuonea aibu.
Hata yule waliyemkuta wamemwacha na shangwe na yeye akitabasamu.
Kwa hiyo ninawatia moyo vijana wenzangu waweze kujifunza Biblia bila malipo, kwa sababu sisi tukiwa leo vijana tunaishi katika ulimwengu ambao una ushawishi mbaya.
Ndiyo, usifikiri kwamba wafanyabiashara ndio wanaoweza kufaulu tu kutenga watu kwa makundi. Hata kama hawajui watatembelewa na nani siku hiyo.
Lakini tunapojifunza Biblia kumhusu Yehova Mungu na huyu Yesu Kristo, kwa kweli tunaweza kuwa na maisha yenye furaha na maisha yaliyo bora hata zaidi.
Hata sisi ijapokuwa hatujui ni nani tutakayekutana naye, kuna uwezekano wa kuchunguza mitazamo ya watu katika eneo letu na kujipanga mapema yeyote atakapotokea tukafanya vizuri.
Ninawatia moyo vijana yeyote ambaye yupo hapa Arusha anapenda kuhudhuria kusanyiko hili, kesho anakaribishwa kuhudhuria. Hakuna kiingilio, hakuna sadaka zinazokusanywa, na atafurahia kupata marafiki wazuri wenye kutia moyo.
Tumejifunza nini katika mfululizo huu ambacho kitatusaidia kudumisha tamaa yetu?
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas.